Dalili tano ama ishara tano za mtu anayependwa na Mungu pasipo yeye kujua. Mungu aliwahi kuwapenda watu wengi sana kwenye Biblia, na Mungu aliwahi kuwapa nafasi ya pili watu wengi waliofanya makosa kwenye Biblia. Lakini Mungu huyo huyo aliwahi kuwaangamiza watu kwenye Biblia. Na Biblia hiyo hiyo Mungu anasema anawapenda wale wanaompenda na kuchukizwa na wale wamchukiao, na ana uwezo wa kuwabatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza hadi kizazi cha nne. Hayo ni maneno ya Biblia Takatifu. Kuna watu ambao kupendwa na kupatiwa nafasi ya upendeleo na Mungu. Ukimsoma mtu kama Daudi, kupendwa sana na Mungu kwa sababu aliweza kujua tabia ya Mungu. Mfalme Suleiman alishawahi kupendwa sana na Mungu, na kwa heshima ya baba yake Mungu aliweza kugaidi kumwangamiza. Musa pendwa zaidi na Mungu, Ibrahim na wengineo wengi, kina Yabesi na wengineo wengi, kina Lutu, kina Naomi, wengi wengi wengi. Sasa yamkini kwenye familia yako ama kwenu ama wewe unapendwa na Mungu. Sasa hizi dalili ukiziona, my friend, kama ulimwacha Mungu, mrudie Mungu mapema sana. Dalili ya kwanza ni neema na upendeleo. Ukijiona kila sehemu, ukienda sehemu unapata grace and favor. My friend, kama ulimwacha Mungu, anza kurudi kwa Mungu. Tukizungumzia neema, ni kile kibali ambacho mtu anakipata mbinguni na duniani. Akiomba maombi mbinguni anasikilizwa, akitoa neno lolote duniani anasikilizwa. Lakini tukizungumzia favor, huyo mtu anasikilizwa tu kwa level ya dunia. Favor inafanya kazi level ya kidunia, but grace of God, neema ya Mungu, hii inafanya kazi kwa level ya mbingu na dunia. Dalili ya pili, ukiona una wito na kusudi la Mungu la kipekee. Mfano kama Musa. Musa alikuwa na wito na kusudi la Mungu la kuwatoa wana Israeli kutoka kwenye nchi ya Misri kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, na alivuka nao maeneo mengi, lakini cha ajabu hakufanikiwa kuiishi nchi ya ahadi, ingawa aliweza kuiona kwa macho. Ukiona una kusudi fulani hivi linakupush ndani, my friend, badilika, rudi kwa Mungu. Dalili ya tatu, unapita kwenye majaribu lakini unashinda. Mtu kama Ayubu alipita sana kwenye majaribu. Kila akipita kwenye majaribu anashinda. Kila akipita, wewe ukiona kwenye maisha yako unakutanaga na vigingi vingi. Kila ukipita unavuka, kila ukipita unashinda. My friend, kama ulikuwa umemwacha Mungu, jitahidi uanze kurudi kwa Mungu. Nakumbuka mwanzoni mwa miaka 2000 niliweza kuanguka kwenye kisima kirefu zaidi. Kwa hali ya kawaida ilihitajika mtu amekufa, lakini nakumbuka mama yangu alikuwa na tamaduni ya kunivalisha jacket nyakati za mchana kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na kifua na tonsils nilivyokuwa mdogo. Jacket likaniokoa. Kama ningekuwa mkaidi sivai jacket ningalizama. Jacket lile halikuzama, lilijaa maji. Kwa hiyo likawa kama puto linaelea, yani kama boya. Lile jacket siwezi kulisahau mpaka kesho. Ndani lilikuwa lina rangi ya orange, lakini nje lilikuwa lina rangi ya light blue. God bless you, mtu wa Mungu. Dalili ya nne, upako wa Roho Mtakatifu unakuwa na kufuata pande zote. Mtu kama King David, Mfalme Daudi, alipakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli, lakini upako wa Mungu, nguvu za Mungu zilikuwa zinamfuata kila sehemu anapoenda. Pakwa mafuta King David, miongoni mwa watoto wengi wa Yese, alipakwa mafuta na nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake, na Mungu alimchagua na kusudi la Mungu lilitimia. Aliweza kuwa simba, aliweza kuwa dubu na aliweza kumuua Goliati. Unyenyekevu. Ukijiona wewe ni mnyenyekevu lakini haupo kwa Mungu, my friend, Mungu anakuhitaji. Kwa sababu hata Yesu licha ya kujijua yeye ni mwana wa Mungu, Lakini alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Hivi unajua sababu iliyomfanya Yesu asulubishwe hapa duniani ilikuwa ni nini? Haikuwa kufanya miujiza, ilikuwa ni kujiita mwana wa Mungu. Wakati watu wanamuona yeye ni mtoto wa fundi seremala. Wewe tunakujua, baba yako ni fundi seremala. Unakuja from nowhere unasema tu mimi ni mtoto wa Mungu. Eti mimi sijaumbwa kwa uwezo wa kibinadamu. Mama yako tunamjua yule pale, baba yako yule pale. Mama yake hata akisema nilimzaa huyu nikiwa bikira, nani angemwamini? Yesu akajikuta anasulubishwa kwa sababu yeye alitangaza kuwa ni mwana wa Mungu. Lakini udhihirisho kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ulikuja kutimia baada ya Yesu kufufuka. Yesu aliwaombea watu wengi walifufuka, lakini yeye hakufufuka kwa kuombewa na watu. Alifufuka yeye mwenyewe. God bless you. Naitwa Rev_yaziel. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe miongoni mwa wadau wetu wa kwanza kabisa ambao wanapata habari zetu na mafundisho yetu mazuri mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.
Kama umebarikiwa na mafundisho yetu mazuri kabisa, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Rev_yaziel. Vile vile usiache kutufollow kupitia kurasa zetu za kijamii kama vile TikTok, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Ukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Leo nimefundisha somo zuri zaidi, dalili 5 za mtu aliyechaguliwa na Mungu kuja kuwa mkombozi wa familia. Ndiyo, kuna watu wengi wameweza kuchaguliwa na Mungu panapo wao kujua ama pasipo wao kujua, ili wawe wakombozi wa familia zao. Mungu wa mbinguni akubariki kokote pale ulipo unapoendelea kuifuatilia Rev_yaziel Media ili uweze kupata mafundisho mazuri ya kiroho, ya kijamii, ya kiuchumi pamoja na kiimani. Mungu wa mbinguni akubariki na azidi kukuzidishia hodhi yako kama alivyomzidishia Yabesi kwenye maandiko matakatifu kabisa ya kitabu cha Biblia takatifu. Barikiwa zaidi.